Kutoka huko Pretoria nchini Afrika ya Kusini, kuna taarifa zinazomhusu mwanamke mmoja ambaye amehukumiwa kwenda jela baada ya kula pesa ambayo ilitumwa kimakosa au muamala uliotumwa kimakosa kwenye akaunti yake. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kubaki nasi. Habari kamili zinasema kwamba mwanamke mmoja huko nchini Afrika ya Kusini ambaye alitumiwa pesa iliyotumwa kimakosa ambayo thamani yake inakaribia ni dola za Kimarekani milioni 1 katika akaunti yake ya benki amefungwa jela miaka 5. Habari zaidi zinasema mwanamke huyo anayejulikana kwa jina la Sibongile Mani alipokea kiasi cha randi milioni 14 badala ya 1,400 alizostahili kupata mwaka 2017 akiwa mwanachuo na kuanza kuzitumia mara moja pesa hizo zilizotoka kwenye mpango wa kitaifa wa msaada wa kifedha kwa wanafunzi, yani NSFAS, ambapo hakuripoti kosa hilo na badala yake akaanza kuzitumia ndani ya dakika 120 tu baada ya kuzipokea. Habari zaidi zinaendelea kusema mpaka mamlaka zinafanikiwa kuizuia akaunti yake, tayari alikuwa ametumia karibu dola za Kimarekani 70,000 ambao ni sawasawa na shilingi milioni 160 katika maeneo 48 kote nchini Afrika ya Kusini kwa siku 73, na alitumia pesa hizo kununua nywele bandia, smartphone au simu janja, pombe, godoro, kadi za zawadi na bidhaa nyingine za kifahari. Habari zaidi zinaendelea kusema mahakama imesema ni jambo la kushangaza kwamba alikuwa ameweza kutumia pesa hizo nyingi kwa siku chache kote nchini Afrika ya Kusini, huku jaji akisema kwamba matumizi yake yalichochewa na uchoyo, akitupilia mbali hoja kwamba alitumia hivyo kana na kuwa na maisha ya duni, aliamua kufanya hivyo. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata habari zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anawezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.